Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, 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 ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Bongo Feeds. Naam, nafikiri unawafahamu Babalevo na Mwijaku. Sasa leo utakwenda kuona hii videos au angalia hiyo videos kuhusiana na Babalevo na Mwijaku. Hawa ndio mwamwehu ama mamwehu wa nchi yetu hii ya Tanzania. Hawa jamaa bwana wamekuwa wakitrend sana na mambo yao ama na umwehu wao, hasa pale inapotokea pindi wanapokuwa wamekutana. Kiukweli ni kwamba Babalevo na Mwijaku kuna wakati wamekuwa hawaeleweki, kuna wakati wamekuwa wakigombana na kuna wakati wamekuwa wakikutana, kuna wakati wamekuwa wakitupiana maneno makali na kila mmoja amekuwa na msanii wake anayempendelea kwa upande wake. Ni kitu cha kushangaza sana. Kuna wakati wamekuwa wamekutanishwa especially kwa kupitia baadhi ya makampuni na wameweza kuingiza mpunga mwingi sana kutokana na huo uwehu wao. Kiukweli hawa watu tujajua ni kitu gani wamekuwa wameplani ama kitu gani wanapanga, lakini mpaka sasa Babalevo na Mwijaku wamekuwa ni hited in Tanzania, wamekuwa ni watu wanao hit sana kutokana na uwehu wao. Sasa uwehu wao umeweza kuwasaidia kuletea mpunga mwingi sana. Ona katika hiyo videos uwehu wao jinsi wanavyoendelea kufanya mambo yao ya kijingajinga, utazani kama vile ni watoto, lakini apart of that ni kwamba kitu kinachofanyika watu bwana wamekuwa wakiingiza mpunga mwingi sana kupitia huo uwehu wao ambao wanaonyesha kwa Watanzania, kiasi kwamba ilifikia mpaka wakaweza kwenda Qatar, wakaweza kwenda Dubai, wameweza kwenda Uturuki, wameweza kwenda Marekani kwa kupitia mambo yao hayo hayo ya kijingajinga ambayo wamekuwa wakiyafanya, na Watanzania wamekuwa pia wakiyapenda kwa sababu ni vitu vya ajabu, lakini wamekuwa wakipenda. Wamepata sifa nyingi sana na wamepata pesa nyingi sana, wametengeneza pesa nyingi sana kwa kupitia mambo yao ya ajabu ajabu. Hao wote wana familia zao, lakini na ni machawa pia, na wamekuwa wakiingiza mpunga mingi kwa kutumia uchawa wao. Especially kwa Babalevo amekuwa yeye akisimama kwa upande sana wa Diamond Platnumz, na kwa Mwijaku yeye amekuwa akisimama sana kwa upande wa Harmonize. Ingawa katikati hapa ilitokea sintofahamu ambapo Mwijaku alimkataa tena Harmonize, lakini the end of the day akaja tena akaomba msamaha baada ya kajala kutoka kwa Harmonize. Hivyo ni watu ambao wanafahamika kwa uchawa wao, na ni watu ambao ukitaka trending kubwa basi unaweza kuwatafuta wao machawa. Ni Babalevo na Mwijaku. Wanaingiza mpunga mwingi sana, tunawadharau, tunaona mambo yao wanafanya ya kijinga, lakini hawakomi kwa sababu ujinga wao ndio unawapatia pesa. Sasa huwa inafurahisha sana kipindi wanapokuwa wanakutana, wanapokuwa wanakutana basi inakuwa ni kituko kikubwa sana kinachotokea katika eneo hili. Ona sasa hapa walikuwa ni nchini Dubai, walikuwa kwenye hoteli moja, walikuwa wamepelekwa hapo na baadhi ya kampuni moja hivi hapa Tanzania ambapo wamekuwa wameingia mkataba nayo. Sasa walikuwa katika swimming pool ya hiyo kwenye hiyo hoteli. Sasa nafikiri hapa walikuwa wanaonyesha tena uchizi wao hapa ulikuwa unaendelea. Hawa ni Babalevo na Mwijaku ndio wehu wa Tanzania. Kwa hiyo tunawapenda, tunawafurahia mambo wanayofanya na uwehu wao, ingawa wanaingiza pesa sana kwa kupitia uwehu wao.